Bwana asifiwe. Okay, tuangalie bado mistari miwili hapa kuhusu nini cha kufanya na watu ambao ni mbwa mwitu katika mawazo ya mwanakondoo, na tutajuaje kwamba hawa watu ni nani? Sawa? Sasa hawa watu tunajua ni hatari, na lengo letu ni kulinda wanakondoo. Lakini sikiza, kulinda wanakondoo, kipaumbele cha kwanza na kuwafundisha wakomaa kiroho. Sawa? So kama kanisa lako limejaa na wanakondoo ambao hawajafundishwa, watapotea haraka. Ukiwafundisha vizuri, wanasimama katika ukweli, wanajitambua, wanajua sauti ya Mungu, wanaelewa neno la Mungu. Hawa watu itakuwa ngumu sana kuwasababisha kuanguka. Sawa? Kwa hiyo tuangalie Matendo 20:28 mpaka 31.
Mwalimu, samahani, ulisema kwamba tuangalie nini?
Mbwa mwitu katika mawazo ya nini? Kondoo. Sawa. Sawa? Tumefika? Biblia inasema hivi: jilindeni nafsi zenu na mlinde lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wake. Lichungeni kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake wenyewe. Najua kwamba baada yangu kuondoka, mbwa mwitu wakali watakuja katikati yenu, ambao hawatalihurumia kundi. Hata kutoka miongoni mwenu watainuka watu na kupotosha ukweli ili wawavute wanafunzi wawafuate. Hivyo jilindeni. Kumbukeni kwamba kwa miaka 3 sikuacha kamwe kuwaonya kila mmoja kwa machozi usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa kuna mbwa mwitu wanakuja. Baadhi yao wanakuja kutoka nje, baadhi yao wanainuka kutoka ndani. Kazi yao ni nini? Imeandikwa pale.
Wasihurumie kundi.
Kupotosha ukweli ili wawavute wanafunzi wawafuate. Wanataka jambo mbili. Wanataka kupotosha ukweli, sawa? Kwa hawa watu sasa watafundisha mambo ambayo sio kweli, ambayo inaenda kinyume na Injili. Lakini hasa lengo lao la mwisho ni nini? Kuwavuta wanafunzi wawafuate. Sawa? Hao ni watu ambao wanajenga ufalme wao, wanajenga sehemu yao, wanajenga kundi yao, wanatengeneza mafarakano, wanataka watu wawafuate wao na wasiwafuata wengine. Sawa? Hao ni watu ambao ni wa namna hii. Ukikuta mtu ambao anajali sana watu wamfuate yeye, uwe makini kidogo na huyo mtu. Okay? Sikiliza mafundisho yake. Na kama mtu anakuja anafundisha kinyume na Injili, labda anafundisha sheria, labda anafundisha sijui kitu kingine ambayo ni kinyume na sheria, ni kinyume na Injili ya Yesu Kristo, yule mtu tulinde kundi letu kutoka wao. Amen. Na inasema hawa watu watainuka na wapo. Yesu anatusaidia sisi katika kuwatambua. Hapa nimesema mambo mawili. Wanafundisha mambo ambao sio kweli. Okay, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafundisha mambo ambao sio kweli tu kwa sababu hawajafundishwa. Sawa? Hawa watu wanahitaji tu kufundishwa. Hii pia imetokea. Sijui nisahau jina lake, lakini imeandikwa kwenye Matendo. Kuna mtu alitembea alikuwa anafundisha, lakini wanafunzi wa Paulo, Priscilla na Aquila, wamekaa naye, wamemfundisha vizuri zaidi. Halafu alitambua, aliwasikiza, okay. Halafu aliendelea kufundisha Injili vizuri. Sawa? Lakini hawa watu Lengo lao sio ufalme wa Mungu. Lengo lao ni kujenga kundi lao. Lengo lao ni ufalme wao mwenyewe. Sawa? Kupata watu wawafuate. Na tuliona kabla kwenye mstari fulani inasema wanaongozwa sio na kwa kumtukuza Mungu, wanaongozwa na tamaa zao. Hawa watu wanataka kupata kutoka watu. Sikiliza, mchungaji nzuri anatoa maisha yake kwa ajili ya kundi. Sawa? Kiongozi wa kimungu anajitoa kwa wengine. Kiongozi wa uongo anatarajia kupokea kutoka watu. Anataka pesa yao, anataka utii wao, anataka nguvu yao na sifa zao. Sawa? Unaona, kazi moja, kazi ni kutoa na kujaza, kazi nyingine ni kuchukua. Sasa wizi anakuja kuiba, kuharibu na kuua, lakini Yesu amekuja kutoa uzima, kutupa uzima wa milele. Amen.
Amen. Amen.
Angalia hivi, tazama mtu sasa. Huyu mtu anajaribu kupata kwa ajili ya faida yake, anaongoza na kiburi yake na ubinafsi, au kweli anatoa kwa ajili ya wengine? Hii ukijifunza kuona jambo hili itakuwa rahisi sana kuona nani utamwamini na nani hautamwamini. Sawa? Yesu pia anasaidia katika jambo hili kwa kutambua. Mathayo 7:15 mpaka 20. Yesu anasema, jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo. Maana yake kama wewe hauna upambanuzi, utafikiri ni kondoo, utafikiri ni mfuasi wa Yesu, lakini kwa kweli, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sawa? Mbwa mwitu lengo lake nini? Kula. Kula kondoo. Sawa? Anataka kuchukua. Mstari 16. Mtawatambua. Sasa Yesu atatusaidia kuwatambua. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Oh, sikiliza tafadhali. Usiangalie maneno ya watu. Usiangalie mavazi ya watu. Usiangalie ukubwa wa kanisa yao. Usiangalie pesa ya mtu. Usiangalie YouTube channel yake ana watu wangapi wamesubscribe. Usiangalie cheo chake. Usiangalie madoctorate na nini mangapi yameandikwa kwenye jina lake. Usiangalie umri wake. Usiangalie jinsia yake. Yesu anasema uangalie kitu kimoja. Matunda. Sawa? Unataka kuwa mtu ambao hawezi kuongozwa pembeni, hawezi kusababisha kuanguka. Unataka kuwa mtu kama huyo. Uwe ni mtu ambaye anatafuta matunda. Matunda, matunda. Sawa?
Amen.
Usisikilize mtu ambao ana degree na mafundisho kuliko mtu ambao ana matunda. Sawa?
Amen.
Matunda gani? Tueleze matunda. Matunda gani tunataka kuona kwenye mtu?
Upendo.
Upendo, furaha. Oh, hiyo nzuri. Sikiliza, kama kuna mchungaji hana furaha, ukimsikiliza wewe pia utakuwa mtu ambao hana furaha. Sawa? Basi. Kweli mimi hii ni jambo nzuri sana kuangalia. Na mimi watu ambao mimi nasikiliza, na kuna watu wachache ambao mimi nasikiliza mafundisho yao nikiwa peke yangu binafsi nasikiliza mahubiri. Na wote ni watu ambao wamejaa furaha. Naona maisha yao nisema, kweli mimi nataka furaha huu. Sawa?
Na wamejaa upendo. Upendo, furaha, zote mbili ni muhimu sana. Tunda gani nyingine?
Amani, utu wema.
Amani. Ndio. Tunda yote la Roho Mtakatifu, uvumilivu. Sawa, mambo haya yote. Halafu tunda nyingine. Tuangalie nini? Uangalie familia yake. Mke wake anampenda. So hakuna mtu yeyote duniani ambaye ananijua kwa ndani zaidi kuliko mke wangu. Siwezi kuficha mambo mbele za mke wangu. Ukiona mtu ambaye mke wake hampendi na unaona hamheshimu, hampendi, uwe na shaka kidogo pale. Ama mke ana shida au labda yule mtu labda yeye anamjua. Au pia kuna ushauri Paulo anatoa ushauri nzuri sana wakati unachagua watu kuwa viongozi. Angalia nyumba yake, watoto wake. Watoto wake ni wana furaha, wana utu nzuri, wanampenda Mungu. So kama yeye hajaweza kuzaa matunda mazuri katika nyumba yake na watoto wake, atawezaje kuzaa matunda mazuri katika kanisa? Unafahamu? Kwa hiyo ni hatari wakati hawa watu wakubwa wanatembea tu, wanafundisha tu, lakini familia yake hujui, tabia yake hujui, hujui jambo lolote kuhusu yeye. Unajua tu kama anavaa suti nzuri, anaendesha gari Range Rover au ana tusiangalie mambo haya, tuangalie matunda. Biblia pia inasema tusiwe na walimu wengi. Sawa? Unyenyekevu haimaanishi kwamba sasa unahitaji kusikiliza kila mtu. Unyenyekevu maana yake kwa unyenyekevu unatafuta matunda yako wapi. Na lengo lako ni kujua ukweli. Lengo lako sio kupendeza mtu. Sawa? Kama hakuna matunda katika maisha ya mtu, usimsikilize. Sawa? Sikiliza, unataka kuwa mtajiri, usimsikilize mtu ambao sio tajiri. Sawa? Kweli kuna sababu kubwa ambao watu maskini wanabaki maskini. Wanasikilizana katika ushauri. Umewahi kufanya hivi? Umewahi kusikiliza ushauri ya mjomba wako ambao yeye anahangaika na hana pesa, lakini unasikiliza ushauri wake kuhusu pesa? Ujinga. Ukitaka kujifunza kuhusu pesa, usimsikilize mwalimu. Okay, mwalimu anapata 300,000 kwa mwezi, sijui ngapi. Msikilize yule ambao ana biashara kubwa anapata mabilioni. Sawa? Bwana asifiwe. Angalia matunda. Kweli, unataka kuwa tajiri, nisikilize katika jambo hili moja tu. Usisikilize mtu ambaye sio tajiri. Basi, so yeye atakufundisha jinsi ya kuwa maskini. So yeye pia ni hivyo. Amen. Mimi pia nilipoenda nina degree ya Bible na muziki ya miaka 4. Nilipoenda kusoma, nilianza kuangalia walimu ambao walikuwepo. Nilitazama maisha yao. Niliona mwalimu gani ana faida katika, ana nguvu katika, ana matunda mazuri katika eneo gani. Sawa? Mmoja wapo alikuwa rais wa ile chuo. Na kabla alikuwa mtu mfanya biashara mtajiri sana. Na pale amejitoa tu kwa sababu anapenda shule ya Biblia, anajitoa pale, hata hapati mshahara, ana pesa ya kutosha. Kwa huyu mtu sasa nilitamani sana kukaa naye na nilimsikiliza yeye kuhusu mambo ya uchumi na pesa na uwekezaji. Kuna mwalimu mwingine niliona yeye ilikuwa productive sana, hapotezi muda, anaipanga muda wake vizuri sana, anakamilisha kazi nyingi sana kwa muda fupi. Kwa nienda kwake nilianza kumsikiliza yeye jinsi ya kuplan, jinsi ya kupanga muda wangu na maisha yangu ili mimi pia niweze kufanya mambo mengi. Alafu mwingine niliona ana familia nzuri sana, nilitembea familia, oh, sasa kuhusu ndoa nilimuuliza yeye. Sawa? Unafahamu? Lazima tuwe na unyenyekevu na hekima kufanya jambo hili. Sawa? Maana sio tuangalie matunda yao. Maneno hayana nguvu isipokuwa kama ni neno la Mungu. Okay? Neno la Mungu ina Nguvu. Na kweli kuna watu ambao wanasema maneno ya Mungu lakini hayazaa matunda yao. Okay? Hawa watu labda sikiliza maneno yanayosema lakini usifuate matendo yao. Yesu alisema hii kuhusu maandishi na Farisayo. Aliwaambia watu, utii maneno yao kwa sababu wanasema sheria, lakini usifuate matendo yao. Amen. Kwa hiyo tuangalie sana matunda katika maisha ya watu. Amen. Sawa. Bwana asifiwe. Tupo pamoja. Tumebaki na kama nusu saa. Oh, bado kuna mambo mengi. Okay, nilisema tutataja viongozi wanaoanguka katika dhambi. Sawa? Na kweli hii ni tatizo kubwa. So mchungaji au mtume au mwalimu au kiongozi, ma watu wengi wanamtazama. Yeye anapoanguka katika dhambi inaumiza watu wengi sana. Sawa? Wewe kama kijana ambao hauna watoto, hauna watu ambao wanakutazama, ukianguka kwenye dhambi itaharibu maisha yako. Sawa? Lakini mtu ambao sasa watu wengi wanamfuata, watu wengi wanamsikiliza, anaanguka, bado ni binadamu. Sawa? Na binadamu wanaanguka. Inawezekana. Kama mtu yeyote anaacha chemichemi ya Mungu, anaacha kunywa kila siku na kuridhishwa na Mungu, mwisho wa siku ataanguka katika dhambi. Sawa? Wewe pia. Wewe pia. Ukiacha kutunza bustani ya moyo wako, ukiacha kutunza nafsi yako, ukiacha kuwa na mapumziko, ukiacha kuwa na muda nzuri na Mungu, ukiacha kuwa na kujaa na Roho Mtakatifu, na kuahidi baada ya muda utaanguka. Sawa? Kwa sababu kiu itaongezeka, utaanguka. Na tumezungumza kuhusu jinsi ya kurejesha watu kwenye kanisa ambao wanaanguka tu, lakini nyinyi mtakuwa mitume, mnaenda kufikia watu, mtakuwa viongozi baadaye, mtakuwa na pia mtajuana na viongozi wengine. Kwa hiyo tunahitaji pia kuzungumza kuhusu nini cha kufanya kama kiongozi, mchungaji, mzee, mishonari, mtu anaanguka kwenye dhambi. Sawa? Jana tayari tumeshaweka msingi. Je, wanaweza kurudishwa katika kazi yao? Inawezekana. Mchungaji akianguka anazini, anaweza kurudishwa? Ndio. Niliwapa mfano nyingi. Musa, Daudi, nani, Paulo, Petro, Elia. Kuna mifano nyingi kwenye Biblia watu ambao walianguka na walirejeshwa. Sawa? Ni rahisi kuwarejesha? Inategemea. Sawa? Je, wakianguka viongozi wanaumiza watu wengi sana? Wanaharibu imani ya watu wengi sana. Sasa watu wadhaifu ambao bado hawajasimama kwenye imani yao wanategemea imani ya mchungaji au imani ya mwalimu fulani. Yeye sasa akianguka,
Kwa tabu sana.
inaumiza sana. Sawa? Lakini nataka tuwe na uhakika kwamba Yesu ana uwezo kurejesha mambo yote. Dhambi hawezi kushinda. Sawa? Dhambi kuongezeka, neema inaongezeka zaidi. Na lazima tuwe na plan, mkakati jinsi ya kurejesha mtu ambao hasa kwenye huduma ambao anaanguka. So shetani anafurahi sana kama anaweza kumsababisha mtu kwenye huduma aanguke. Lakini lazima sisi tuwe na uwezo kumshinda shetani hata katika jambo hili, kumrejesha yule mtu. Amen. Kwa kufanya jambo hili tunahitaji kuwa na hekima sana. Lakini nataka leo mwisho wa siku nataka tuwe na utumaini kwamba inawezekana. Sawa? Kwa hiyo kwanza nitasema kama kiongozi Mkristo anaanguka, ni kitu gani isitokee? Kitu gani tusifanye? Sawa? Lakini kwa bahati mbaya Kwa kawaida kama mchungaji au mzee wa kanisa anaanguka, watafanya hivi. Lakini nitawaonyesha hii sio nzuri. Sawa? Kwanza watu wanafanya nini? Wana maadhibu sana. Sawa? Wana maadhibu. Wanamtenga, wanamondoa, halafu wanamhukumu, wanamtia haya, aibu sana. Sasa, sawa? Wanamsababisha yule mchungaji, yule mtu ajisikia vibaya sana, ajae na hatia. Halafu ama wanamfukuza au wanamondoa kwa milele na hawatomsamehe. Na kawaida yule mchungaji, kwa sababu sasa yule mtu ambaye ameanguka sasa, kwa sababu amejaa na hukumu, amejaa na hatia na haya, anafanya nini? Anaondoka tu, si ndio? Anaacha ile sijui kama nimewahi kusikia kuhusu kanisa lolote huku ambao mchungaji ameanguka kwenye dhambi na alibaki pale. Alikuwa mshirika wa kanisa ile na alibaki pale na alirejeshwa. Kawaida wanafanya nini? Wanapokea adhabu kutoka kanisa, wanahukumiwa, wanatiwa haya na aibu nyingi sana mpaka yule mtu anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo anaondoka, ama anarudi tu duniani na au labda mbaya zaidi, anaenda kanisa nyingine anaanza kuchunga sehemu nyingine pale ambapo watu hawamjui na hawajui kosa lake. Anaenda sehemu nyingine, anakuwa mshirika. Baada ya muda anajaribu kuwa kiongozi pale, lakini ile tatizo imetatua? Hapana, hajarejeshwa. Tumefahamu? Kwa kama mtu anaanguka alafu anaondoka kutoka pale anaenda sehemu nyingine pale ambapo watu hawafahamu dhambi yake na hawamwambii, sasa huyu mtu tayari amejaa na hofu na haya, anaficha mambo, yuko gizani, lakini labda bado anataka kuwa kiongozi. Umewahi kusikia kuhusu jambo hili? Hapa ninajua kuhusu makanisa ambayo hii imetokea. Mtu ameanguka kwenye dhambi, ametoka kwenye dhehebu ile, ameenda kijiji kingine, alijiunga na dhehebu nyingine ambao hawamjui, alifungua kanisa. Hii sio urejesho. Sawa? Hii ni kuepuka nuru. Kutamka. Sawa? Lakini wanafanya hivi, mara nyingi wanafanya hivi kwa sababu wanaogopa, wanahofu hukumu ya watu. Sawa? Sababu kanisa na wazee na wengine kwenye kanisa hawajui jinsi ya kumwonyesha neema na jinsi ya kumrejesha kwa njia ya kimungu. Kwa sababu hii wanamhukumu tu, wanampiga tu adhabu, lakini kumsaidia hawamsaidii. Sawa? Kwa hiyo nataka nielekeze kwa kifupi kwa sababu muda hatuna nyingi. Hiyo njia ya urejesho. Sawa? Na hii pia ninaelekeza kwamba hapa tutafanya nini. Sawa? Baadaye ukiwa pamoja na sisi kwenye huduma, unaanguka, kitu kinatokea, sawa? Usifiche. So adhabu haipo. Lengo letu sio kukuharibu na kukuondoa na kutia aibu. Sawa? Lengo ni upate uponyaji wa ndani na urejeshwe, kwa sababu kuna wito juu ya maisha yako, na kosa lako hawezi kuharibu wito wa Mungu. Sawa? Lakini kama unabaki kwenye kosa na hurejeshwi, hii itaharibu wito wako. Amen. So hapa lengo langu tuondoe hofu yote. Tukiendesha na hofu tutaharibu maisha yetu na maisha ya wengine. Sawa? Kama hatuna hofu, tuna ujasiri hata kwa unyenyekevu kukiri kosa letu, pale kuna tumaini kubwa sana ya urejesho. Amen. Kwa kwanza Kwa inatokea kiongozi fulani anaanguka kwenye dhambi, labda uasherati, labda sijui anaiba posho, anaiba nini ile fungu la kumi, sadaka anasema uongo, anavunja sheria fulani, halipi kodi, alafu anapelekwa gerezani, sijui nini kitatokea. Kawaida kuna sehemu mbili ambao viongozi wa Kristo wanaanguka. Ama inahusika na wanawake na uzinzi au tamaa za ile, au inahusika na pesa. Sawa? Kwa hii itakusaidia ukijua. Okay? Uwe makini sana katika eneo hili mbili.
Pesa.
Pesa na uzinzi. Okay? Usicheze na mambo haya.
Tax.
Wewe sio mzuri kuliko, wewe sio mzuri na mwenye haki kuliko wengine ambao wanaanguka. Sawa? Kwa hiyo inasema Biblia mara nyingi
Jihadhari.
jihadharini. Asante. Bwana asifiwe. Okay, kwa hiyo mtu fulani, mchungaji fulani, kiongozi fulani anaanguka. Sawa? Na mara nyingi anaanguka alafu labda ataendelea kwa miezi, kwa miaka, mpaka hiyo habari inakuja kwenye nuru. Amen. Na hii ni tatizo kubwa. Okay, wanaendelea tu ndani, wanajihukumu, ndani wapo mbali sana na Mungu, lakini bado wanafanya kwa mazoezi, wanafanya huduma yao. Ni hatari sana. Usifanye hivi. Ukianguka leta kwenye nuru, ukiri mapema. Okay? Na urejesho pia itatokea mapema. Lakini inatokea mtu ameanguka, inawekwa kwenye nuru, kuna washahidi, ni wazi kwamba huyu mchungaji au huyu mtu ameanguka. Sasa urejesho wake unaanza wapi? Nimeshasema huwezi kurejesha mtu ambaye hana tatizo. Huwezi kurejesha mtu ambaye hana dhambi. Mtu ambaye hawezi kusema ndio nilifanya, huwezi kumrejesha kabisa. Sawa? Huwezi. Yule mtu unaweza tu kumtenga. Hawezi kurejeshwa. Kwa jambo la kwanza lazima ajue kama kweli na akiri kweli nimefanya hivi. Hakatai. Kwa kwanza ni confession, ni kukiri au kuleta katika nuru. Kutotoa sababu, kutolalamika, kutosema ndio nilifanya hivi tu kwa sababu ya huyu mtu, kwa sababu hii. Okay. Akianza kulawama unasema huyu mtu hayuko tayari kurejeshwa. Sawa? Kwanza anakiri. Ya pili, unahitaji upambanuzi. Uangalie huyu mtu atakuwa na huzuni juu ya dhambi yake. Sawa? Na tutaangalia hiyo mstari kwenye Wakorintho wa pili 7:10. Wakorintho wa pili 7:10.
Pointi nzuri. Mwalimu, naomba urudie pointi ya pili. Pointi ya pili sema
Pointi ya pili ni huzuni ya kimungu.
au na huzuni kimungu.
Pambanua umesema mwalimu.
Alafu andika Wakorintho wa pili 7 mstari wa 10.
Wakorintho.
Wakorintho wa pili 7:10. Amen. Tusome. Inasema hivi, kwa maana
Mwalimu, zamani ya pili.
Huzuni ya Mungu.
Upambanuzi. Kwa hiyo na huzuni.
Nitaeleza sasa hivi tunasoma. Mstari wa 10. Hatua ya pili ni huzuni ya kimungu. Kwa maana huzuni ya kimungu huleta nini? Toba iletayo wokovu. Sawa? Na wala haina majuto. Lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Na hapa kwenye maktaba hii kwenye Wakorintho wa pili, unajua Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza tumeshasoma Wakorintho wa kwanza 5 alisema siwasifu mmefeli. Sawa? Na ukisoma Wakorintho wa pili 7 pale kanisa inatubu. Yule mtu anafukuzwa. Na baada ya muda yule mtu anatubu. Okay? Yule mtu ambaye alikuwa analala na anaishi na mama mke wake. Mwisho wa siku wanatubu, wanapata huzuni ya kimungu, wanatubu na wanarejeshwa. Na Paulo anasema anafurahi. Anafurahi kwa sababu aliona huzuni ya kimungu ndani yao. Amen.
Amen.
Sikiliza. Ni nini utofauti katikati ya huzuni ya kimungu na huzuni ya kidunia?
Bwana Yesu asifiwe. Huzuni ya kidunia ni ile hali kujutia kwamba nimefanya tukio fulani, sasa je, natazama Beni atanionaje, atanichukuliaje? Kwa hiyo sasa mimi mawazo yangu napelekesha kwa kumtazama Beni, lakini huzuni ya kimungu kwamba unafikiria kwamba hapa nishamkosea Mungu, na nimewacha upendo wa Mungu, niko mbali na utukufu wa Mungu. Ni hivyo.
Amen. Asante. Okay. Mmewahi kuona mtu ambao anakamatwa kwa sababu ya kosa lake? Ukienda gerezani, ukiongea na watu gerezani, utakuta watu wengi kama haya. Kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao kweli wanajua kosa lao, na kuna watu ambao wana huzuni, lakini huzuni yao sio kwa sababu walikosa na waliumiza watu. Huzuni yao ni kwa sababu walikamatwa. Sawa? Wanalia, wanajisikia vibaya, wanahuzunika, lakini sio kwa sababu wamejuta matendo yao. Wanahuzunika kwa sababu kama ningali iba ile vitu siku ya pili nisingekamatwa. Amejuta sio kama ameiba, amejuta kwamba oh, kama ningalienda saa 3 na sio saa 10 wasingekuwepo na ningalipata bila kukamatwa, lakini nimekamatwa. Kwa nini nikamatwa?
Ujinga wangu.
Umefahamu? Huzuni ya kidunia lengo lake bado inanyosha kidole. Huzuni ya kidunia ndio inajisikia vibaya, lakini sio kwa sababu ameona kosa lake na ameona jinsi alivyoumiza watu. Anahisi vibaya kwa sababu anajua sasa nitaadhibiwa, sasa itakuwa itaniumiza. Bado anajitazama, bado anajiangalia. Sawa? Bado anajilinda. Na hii kuna utofauti kubwa katikati ya mtu ambao bado tu anajilinda, anajisikia, anajuta kwamba nimekamatwa, kwa nini? Sawa? Huzuni ya kimungu ni pale ambapo unaona kweli nimemkosea Mungu na binadamu, nimeumiza watu wengi. Sawa? Na huzuni hii inakuja kupitia kuangalia uathiri wa dhambi yako. Sawa? Mchungaji akizini anaanza mara nyingi tukifanya dhambi, kwa nini tunaanza kunyosha kidole na kusema, acha nieleze hii vizuri. Kwa nini mara nyingi kama mtu anaanguka katika dhambi, anakamatwa, anaanza tu kunyosha kidole, anasema lakini huyu alifanya huyu, lakini angalia huyu mtu, lakini nilifanya tu kwa sababu ya huyu, lakini umefahamu? Au kama analia, analia tu kwa sababu anajisikia vibaya kwamba amekamatwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa msingi hawa watu bado hawataki kuangalia ile maumivu yaliyosababisha kwenye maisha yao na kwenye maisha ya wengine. Sawa? Sijui kama hii inaeleweka. Kwa Kiswahili kigumu kidogo.
Kwangu si mzoefu sana. Kwa hiyo kwa mtu, kwa mfano mchungaji anaanguka, yeye sasa kuangalia kwamba wow, kuangalia mke wake, nimemuumiza, nimevunja moyo wa mke wangu. Kuangalia watoto wake, kweli nimewafeli watoto wangu, nimewaumiza sana. Kuangalia kanisa lake, kweli nimesababisha watu wengi kuumizwa sana. Kuangalia yule binti au yule mwanamke ambao alizini naye kwamba kweli niliharibu ndoa yake pia, nimemuumiza yeye sana. Yeye pia. Alafu kuangalia Mungu kama wow, nimemuumiza Mungu. Kuangalia mambo haya yote ni ngumu sana. Sawa? Inasababisha huzuni nyingi sana. Lakini lazima uangalie, uone mambo haya yote. Uone kama kweli kosa langu imesababisha matatizo mengi. Na hii inaamsha ndani yako huzuni ya kimungu. Unaanza kuhisi kwa sababu ya upendo, unaanza kuhisi kwao nimeumiza watu wengi sana. Na huzuni inakuja. Umefahamu? Na hiyo huzuni tulisoma hapa inasema inatuleta katika toba. Na toba inatuleta katika wokovu. Sawa? Kwa huzuni ya kimungu. Jambo la tatu ambao inahitaji kutokea ni toba. Huzuni ya Mungu inatuleta katika huzuni ya kimungu inatuleta katika toba. Lakini sikiliza, toba sio sawa sawa na kujuta. Unaweza kujuta dhambi yako lakini bado kutotubu. Sawa? So toba maana yake ni nini? Inaeleza mabadiliko. Sawa? Na huwezi kubadilika mpaka umeelewa chanzo ya kosa lako. Umefahamu? Kwa hiyo kama mchungaji mtu anaanguka katika uzinzi, halafu anasema kweli natubu, uzinzi ulikuwa mbaya. Sawa? Okay. Anasema okay, sitozini tena. Okay. Lakini ukumbuke kwa nini alizini? Kwa nini? Kuna chanzo. Alikuwa ana kiu. Kwa nini ana kiu? Unasikia? Kwa nini ana kiu? Kwa nini tuna kiu? Sema kwa sauti. Tumeacha chemi chemi. Okay. Kwa hiyo kutubu sio tu kujuta, nimetenda hiyo dhambi, sitaki kutenda tena. Sasa kiu bado ipo. Sawa? Kwa hiyo mtu sasa akiendelea na hajaridhisha ile kiu, atafanya tu tena. Au labda ataanguka kwenye dhambi nyingine. Umefahamu? Kutubu maana yake unarejea kabisa kwenye ile chanzo na kosa yako. Na hii inatumia, labda itatumia muda. Kweli anajisikia vibaya, anatubu, natubu dhambi yangu. Lakini kujua okay, sasa yule mchungaji, yule kiongozi, kwa nini? Kwa nini ulizini? Sawa? Alafu kuanza kutafakari, nimezini kwa sababu uzinzi ni tunda. Nyuma ya tunda kuna mti na mzizi. Sawa? Kama unaondoa tu tunda, itazaa tunda nyingine mwaka ya pili. Unahitaji kukata mti mzima na kuondoa mizizi. Umefahamu? Kwa hiyo kwa ajili ya toba ikamilike, lazima turudi pale kwenye chanzo. Bwana asifiwe. Na kuelewa kwa nini yule mtu alizini. Alizini kwa sababu alikuwa na kiu, alikuwa mbali na Mungu, alikuwa amejaa na tamaa mbaya. Kwa nini alikuwa na tamaa mbaya? Kwa nini alihifadhi? Kwa sababu hii haitokei. Nakwambia kama wewe unampenda Mungu, unamwabudu yeye, hautoanguka ghafla tu, oh, nimezini. Okay? Watu ambao wanaanguka kwenye uzinzi, kuna utangulizi ya miezi au miaka ya kiu, ya tamaa mbaya, ya tabia mbaya. Sawa? Mambo haya yote kama hatuondoi, kama yeye hatambui na hatubu, atarudi tena kwenye dhambi ile ile. Umefahamu? Utahitaji kuelewa ulizini kwa nini?
Kwa sababu tu nilimpenda huyu mwanamke, labda alikuwa anamshauri, anamsaidia, halafu nilianza kumpenda sana, halafu nilianza kumtafakari yeye, halafu okay. Kwa nini ulianza kumtafakari yeye? Kwa nini ulianza kumpenda yeye? Kwa nini ulianza kuangalia mwanamke mwingine? Oh, kwa sababu mimi na mke wangu kwa miaka hatujakuwa intimate, hatujakuwa pamoja kwa tendo la ndoa. Okay, pale kuna chanzo. Kwa nini hamjakuwa pamoja? Oh, kwa sababu ulikuwa kali na mke wako. Umemsababisha yeye asiwe na upendo kwako na mmetangana, hujatatua, labda uliweka huduma kipaumbele juu ya mke wako, hujampenda kwa muda mrefu. Unaona? Sasa tunaanza kufika karibu na msingi. Okay, kwa nini hujampenda mke wako kwa muda mrefu? Kwa nini kwa miaka ulitengana na mke wako? Oh, kwa sababu nilikuwa na, unaona, tunachimba, tunaanza kufika kwenye ile msingi. Oh, kwa sababu sijui, kwa sababu nilikuwa na kiburi na sijui, lakini mwisho wa siku unafika pale unaona sehemu fulani alianza kuacha, alimwacha Mungu kwenye ile chemi chemi yake. Na hii imeathiri mambo mengi. Umefahamu? Mambo haya ni complicated. Mtu haanguki tu kwenye dhambi. Oh, ghafla. Na huwezi kumrejesha tu kama oh, sawa, oh, umejuta, sawa, okay, uko sawa, urudi. Kwa sababu pale kuna mti mzima ambao imezaa tunda ile. Umefahamu? Na lazima tuwe na hiyo, na hiyo process sio rahisi. Ndio maana ni rahisi zaidi kusema ah, amefeli, tumfukuze tu. Sawa? Kwa sababu ni taratibu refu kukaa na mtu, kumelewa yeye, kumsikiliza yeye, kujifunza, kutafuta ile mzizi. Okay, kwa nini sasa? Kwa nini umeanguka? Okay, halafu toba ni kugeuka, kubadilisha. Akipata ile msingi ya dhambi, kama kwa nini alikuwa na hiyo tamaa mbaya, kwa nini alikuwa mbali na mke wake, kwa nini alikuwa anakosa ukaribu na mke wake, kwa sababu anakosa ukaribu na Mungu. Kwa sasa anahitaji kurekebisha ile ukaribu na Mungu, halafu anahitaji kurekebisha ile ukaribu na mke wake, ha? Halafu anahitaji kurekebisha tabia zake na labda wengine kwenye kanisa. Labda hatamshauri mwanamke peke yake, akimshauri mwanamke anafanya pamoja na mtu mwingine, au labda haendi ofisini na anafunga mlango akishauri mwanamke. Mimi pia nikiongea na mwanamke kawaida nitajaribu kukaa nje hapa au nitafungua mlango. Sasa sitaki hata mtu afikirie kama okay, kwa nini? Sawa. Kwa hiyo anaanza kutubu, anarekebishwa na Mungu, anarekebishwa na mke wake, anarekebishwa na mambo haya. Unaona, anaweka msingi mpya kabisa. Hii ni toba. Baada ya kuweka msingi, amerejea sasa katika ukaribu na Mungu. Umefahamu? Kwa hiyo kuna ile sehemu ya toba ni kutambua kwamba kwa nini alifanya hivi. Sawa? Kwa toba ya kweli. Toba ya kweli, mwisho wa toba ya kweli unaponywa ndani. Okay, unaridhishwa ndani. Ukiridhishwa hautorudi tena. Kama unampiga tu mtu, unamwondoa, unasema okay, sasa kwa miaka 5 ukae uwe mshirika, alafu baada ya miaka 5 utaweza tena kurudi kufundisha na kuhubiri. Hii sasa ni kumadhibu tu. Sasa labda atakaa miaka 5, lakini yale mambo ya msingi, mahusiano yake na mke wake hajapona, mahusiano yake na Mungu hajapona. Umefahamu? Kwa sasa akirudi baada ya miaka, hata baada ya miaka 10, bado tabia kosa, bado tabia ile ipo pale. Bwana asifiwe.
Mwalimu, sasa nipo kijijini, nipo mtaa, labda nichukulie, nipo kijiji cha mtaa wa Sabasaba, na tayari mimi ni kiongozi pale. Sasa kuna yule mchungaji ambaye yupo amefanya tendo kama lile, aidha amezini, amepatikana na hiyo kosa, na wengi wakawa wameshajua. Sasa kweli yule amekubali, amekiri, na kweli kama ulivyosema ameshaanza kutengeneza msingi, yeye na familia yake, yeye na mke wake.
Wamekubali na familia yake ametengeneza msingi mzuri. Sasa ni picha gani sasa? Kwa sababu watu wengi wamejua, na hao hao ndio waliotaka kumfukuza na ndio waliotaka aondoke. Sasa huyu mimi kama kiongozi nitamshauri nini? Je, aanze huduma? Najua tayari Mungu ameshamsamehe na tayari upo tayari, kama tumeshajifunza wakina Daudi walianza huduma, lakini je, huyu naye mimi kama kiongozi wake?
Sawa, swali nzuri sana. Tumalize kwa sababu hatua 5 ipo hapa. Nimefikia hatua ya 3 tu. Kwa kwanza tumalize hatua 4 na 5, halafu labda itajibu swali lako. Halafu kama bado ipo rudia na tutaangalia. Bwana asifiwe. Hatua ya kwanza ni nini? Kwa nini? Ndio, kukiri, kuleta kwenye nuru. Jambo la pili, huzuni ya kimungu. Sawa. Ya tatu, toba la kweli. Toba la kweli. Sawa. Jambo la nne sasa ni upatanishi. Sawa. Kwa kwanza unahitaji kupatana na nani? Daudi pia alisema nimefanya kosa, nimekukosea wewe Mungu. Mtu wa kwanza tunahitaji kurejesha na Mungu. Tunahitaji kurekebisha ile, kurudi kwenye ile chanzo, kuponywa na Mungu kwenye ile jambo ya ndani, kutoka ile tamaa mbaya, kurudi katika ukaribu na Mungu, kuamini na kupokea msamaha wa Mungu. Lakini pia kwa wewe, kwa sababu watu wengi ambao wameenda mbali na Mungu ni kwa sababu wao wanamwona Mungu vibaya. Kwa wanahitaji pia kuelewa tena upendo wa Mungu na kurudi katika ukaribu naye, kupatanishwa naye. Halafu kupatanishwa na yake mwenyewe. Anahitaji kufika pale kwamba ameelewa kosa lake kabisa, ameelewa chanzo ya mambo haya, ametatua ndani yake, nafsi yake ameitatua na amejisamehe. Sawa? Dhamiri yake tena ni safi. Amepatanishwa na Mungu, amepatanishwa na nafsi yake mwenyewe. Halafu kuanza kupatanisha na wengine. Huyu aliyezini kwanza mke wake anahitaji pale kupatanishwa kabisa, halafu na watoto wake, halafu na viongozi wengine kwenye kanisa, halafu anahitaji kusimama mbele za kanisa na kuwaomba msamaha, kuleta kwenye nuru, kushirikisha moyo wake, sawa, kuomba kupatanishwa na hawa watu. Kwa anahitaji huyu mtu kufikiria, dhambi yangu imeathiri nani? Alafu kuanza kuisafisha ile chafu na maumivu ambayo alisababisha. Sawa? Kwa kuomba msamaha kwa watu wote ambao waliathiriwa na kumwomba Mungu kwa neema yake tena kurudi katika mahusiano haya na kuanza kuyaponya. Sawa? Na kuna baadhi ya watu ambao watakubali kupatanishwa, kuna wengine ambao hawakubali. Hii sasa wewe hauna uwezo kumsababisha Mungu mtu mwingine akubali. Sawa? Wewe tu unaweza kuomba msamaha, unaweza kusema kweli pale nimekukosea wewe, nimekuumiza, nimekufeli kama mchungaji wako. Sina sababu. Naomba tu msamaha wako. Nisamehe. Naomba neema ya Mungu kwenye maisha yetu, kwenye mahusiano yetu, kwamba baada ya muda utaweza kuniamini tena. Sawa? Hiyo ni upatanishi. Lakini unaweza kupatanisha na mtu, lakini bado ile imani haujajenga tena. Sawa? Mtu akija nyumbani kwangu, ninampenda, ninamwamini, Alafu anaiba mambo yangu, anakimbia, nitamsamehe. Akija anaomba msamaha, tayari nishamsamehe. Anaomba msamaha, anajuta, tunaweza kupatanisha. Nikimwona njiani nitasameheana naye, nitampenda. Lakini unafikiri kesho yake nitamwalika kwenye nyumba yangu na nitamwacha pale bila kumtazama? Sawa. Kwa hiyo bado kuna hatua ya tano, ile ya urejesho, kujenga imani tena katika mioyo ya watu. Sawa? Na kujenga imani yako ndani yako tena. Kwa hatua ya tano ni ule kuponya na kurejesha mambo yote yaliyopotea. Ni urejesho, kuponya na kurejesha mambo yote yaliyoharibika. Kwa hiyo hapa huyu mtu anahitaji kuelewa kosa lake imesababisha chafu kubwa. Okay, mimi nikaangusha hii hapa itasababisha chafu kubwa na itaathiri kila mtu kwenye nyumba hichi. Kila mtu sasa anahitaji kuwa makini akitembea huku kwa sababu atajikata. Umefahamu? Kwa unahitaji huyu mtu sasa anahitaji kufikiria, okay, nani ameumizwa na kosa langu? Na kuenda kwa yule mtu kupatana naye na kurejesha. Sawa? Labda kama mtu ameiba kutoka mtu mwingine. Sasa kama toba lako ni kweli, utaanza kutafakari, nitawezaje kumlipa tena? Nitawezaje kumrejesha? Sawa? Nitawezaje sasa kujenga ule imani tena na yule mtu? Amen. Kwenye ndoa itatumia muda mpaka yule mwanamke anamwamini tena, mpaka yule mke anaona kweli amebadilika. Sawa? Ni safari ambayo sio rahisi, lakini safari ya kimungu, na mwisho wake matunda ya mwisho ya hii matunda yake ni nzuri sana. Sawa? Kwa hiyo urejesho mwisho wa siku haimaanishi urejesho, maana yake yule mtu amerejeshwa katika hali ambayo alitakiwa kuwa nayo. Sawa? Kabla alikuwa mtu ambaye amejaa tamaa mbaya, alikuwa mbali na mke wake, alikuwa hayuko karibu na Mungu, kwa hiyo alizini. Kurejeshwa maana yake sasa anakuwa mtu ambaye yuko karibu na Mungu tena, amejaa na Mungu, amepatanishwa na mke wake, wako karibu, amebadilika ndani, moyo wake sasa haina tamaa mbaya. Sawa? Urejesho haimaanishi kwamba lazima arejeshwe pale pale kwenye cheo ambao alikuwa navyo. Sawa? Haimaanishi kama alikuwa mchungaji wa kanisa fulani ameanguka, haimaanishi kwamba ili tukamilisha urejesho sasa lazima tumweke tena pale. So urejesho wake labda itatumia miaka 3 mpaka siku ile wameshaita mchungaji mwingine pale yuko pale, lakini urejesho maana yake anarudishwa katika hali nzuri. Sawa? Ambayo alitakiwa kuwa navyo. Na yeye akishaenda kwa watu anajaribu kupatanishwa, amejisamehe. Alafu inategemea, labda hapa nikiwaumiza nyinyi, baadhi yenu mtanisamehe, wengine hawatonisamehe. Ile sasa kama yule mtu hanisamehe na mimi kweli nimetubu, sasa yule sipo juu yangu. Yule mtu hana ufunuo wa Injili sasa. Sawa? Sio juu yangu sasa kumfuatilia yule mtu mpaka ananisamehe. Lakini mimi nitafanya jambo lolote ambalo naweza ili sasa nirejeshe kosa langu. Sawa? Na nisafishe chafu yangu. Okay? Nikija kwako nafanya uchafu kubwa, lazima mimi pia nisafishe ule uchafu. Amen. Na kama nilivyosema jana, mtu akianguka na kweli anarejeshwa, Mungu anamrejesha hapa. Hali yake ya baadaye itakuwa nzuri zaidi kuliko hali ya kabla. So huyu mtu hapa kabla hajaanguka, nilisema watu labda waliona, ana kanisa kubwa, ana watu wengi wanamfuata, lakini ndani Alikuwa mbali na Mungu, mbali na mke wake, alikuwa amejaa na tamaa mbaya, alikuwa kweli hali yake ilikuwa mbaya sana. Baada ya hiyo maanguko ambayo kweli ni udhihirisho tu ya mambo ambayo yapo ndani, sawa? Alipoanguka alidhihirisha tu mambo ambayo yalikuwa ndani. Sasa kama kweli anapita hiyo urejesho, anakiri, anasema ndio, mimi ninakosa, sitofanya sababu. Anaona jinsi alivyoumiza watu, anahisi huzuni ya kimungu. Anatubu sasa. Anatafuta kwa nini nifanya hivi, anarudi katika ile chemi chemi. Sawa? Halafu anapatanishwa na wote ambao aliumiza. Halafu anajaribu kusafisha chafu ambayo alifanya, anarejesha. Mwisho wa siku huyu mtu amekuwa mtu ambao sasa amekomaa zaidi kiroho, ana unyenyekevu kubwa zaidi, ndoa yake sasa ina nguvu zaidi kuliko kabla. Huduma yake sasa juu ya msingi hii, sasa akijenga huduma itadumu vizuri zaidi. Umefahamu? So sasa huyu mtu hataanguka rahisi tena kwenye dhambi fulani. Yule mtu ambaye hajapita kwenye haya hatua tano anaweza rahisi kuanguka tena. So hajabadilika. Huyu mtu amebadilika. Halafu ushauri wangu kwa huyu mtu ningekuwa nani alikupa ile cheo ya kuwa mchungaji? Wewe au Mungu? Okay. Basi mtegemee Mungu kwamba kama yeye ana huduma kwa ajili yako, atakuita, atakuinua. Sikiliza, sio nzuri kwa mtu yoyote kutazama cheo fulani kama okay, siku moja mimi nataka kuwa mchungaji, huyu mtu. Sawa? Sasa unajivunia. Mungu anasema kama tukijinyenyekea katika muda wake atatuinua. Sawa? Kwa hiyo sio kwamba ni tofauti. Unyenyekevu kwa sababu ya kosa yako haimaanishi kwamba saa zote una dhamiri ya dhambi, unakumbuka tu kosa lako, unaogopa kwamba utaanguka kwenye kosa tena. Sawa? Sasa kila ambacho unazingatia utafanya. Ukijaribu tu okay, sitaki kutenda hiyo kosa tena, unatazama tu ile kosa, baada ya muda utatenda kosa tena. Kwa dhamiri yako iko safi. Ukifika pale mwisho dhamiri ni safi. Sawa? Na sasa ni uongozi na Roho Mtakatifu. Yeye kama anataka kukupa huduma, atakupa. Lakini kwa nini unahitaji cheo kwa ajili ya huduma? Si dunia ipo, uwafikie. Sawa? Tena hii sielewi sana. Kwa nini wachungaji sana wanataka cheo ile ile ile, au wanataka kurudishwa kwenye kanisa lile lile? Kama unataka huduma, kuna watu maelfu hapa hawajafikiwa. Mamilioni. Nenda uwafikie. Uwafanye wanafunzi. Sawa? Nani anakuzuia? Unaona? Lakini watu wanatazama cheo mara nyingi. Posho au nini. Ukitaka huduma, huduma upo. Uanze kufikia watu, uanze kufanya wanafunzi. Na Mungu akikuinua ni sawa. Amen. Kwa hiyo nataka tuelewe moyo ni nini katika mambo haya yote. Moyo ni urejesho. Lengo sio kutenga. Hata Biblia inaposema huyu mtu usihusike naye, bado lengo pale ni ili sasa huyu mtu akae pale atafakari. Sasa utamshuhudia kama mtu asiyeamini, umokoe tena. Amen. Mtu akianguka, lengo ni kumrejesha pale pale. Hii ni tabia mbaya sana kwamba tukianguka alafu tunakimbia tunaenda sehemu nyingine. Maana yake kweli hatuelewi nguvu ya neema ya Mungu, hatuamini kwamba anaweza kuturejesha, na bado tunaendeshwa na hofu. Ukiendeshwa na hofu utaharibika. Amen. Kwa hiyo tumefahamu hiyo hatua tano. Nawaambia hii ni kwa ajili yenu pia. Okay? Mkiendelea na sisi kwenye huduma yetu hapa, tutafuata hatua hizi. Okay? Na lengo tena katika huduma ya urejesho ni kwa faida yako. Sawa? Hatua zote tano ni kwa ajili ya faida yako. Hata kama inakusababisha huzuni katika muda ule, hata kama inaumiza sana muda ule, ni kwa faida yako. Amen. Kwa lengo sio kuharibu watu, lengo ni kuwarejesha. Bwana asifiwe. Oh, muda wetu umeisha.
Kwa hiyo nafikiri tutamaliza hapa. Bado nilitaka kuzungumza kuhusu baadhi ya mambo, lakini labda siku nyingine. Tupo pamoja? Labda kuna swali lolote? Karibu.
Amina, mimi naomba niulize, mfano kama mchungaji au kiongozi yoyote akiwa ametenda dhambi na hajatubu ile dhambi bado, akakutana na mtu akamshuhudia, yule mtu aliyeshuhudiwa akamwamini kweli Yesu, akapokea, akaamini kabisa, huyu mtu ataurithi ufalme wa Mungu au hataurithi kwa sababu ameshuhudiwa na mtu ambaye bado yupo kwenye dhambi?
Subiri nijibu kwa mistari kwenye Biblia, ila nimesahau iko wapi. Filipo wa Filipi 1 mstari wa 15 mpaka mwisho, oh, mpaka 18. Sawa? Tumefika. Ni kweli kwamba wengine wanamhubiri Kristo kutokana na wivu na kwa kutaka kushindana. Sawa? Hawa watu mioyo yao iko katika sehemu nzuri. Mioyo yao imejaa wivu na kushindana. Hawa watu ni watu ambao mioyo yao ipo mbali na Mungu. Umefahamu? Ni kweli kwamba wengine wanamhubiri Kristo kutokana na wivu na kwa kutaka kushindana, lakini wengine wanamhubiri Kristo kwa nia njema. Hawa wa mwisho wanamhubiri Kristo kwa moyo wa upendo, wakifahamu ya kwamba nimo humo gerezani kwa ajili ya kuitetea Injili. Hawa wa kwanza wanamtangaza Kristo kutokana na tamaa zao wenyewe, wala si kwa moyo mweupe, bali wanakusudia kuongeza mateso yangu katika huko kufungwa kwangu. Lakini inadhuru nini? Jambo la muhimu ni kwamba kwa kila njia, ikiwa ni kwa njia mbaya au njema, Kristo anahubiriwa. Nami kwa ajili ya jambo hilo ninafurahi. Imejibu swali lako? Okay.
Mimi naomba niulize swali moja hivi. Kwa mfano nilimkopa mtu pesa ni muda kidogo huko nyuma na nilimwahidi kwamba nitamlipa. Sasa siku zilivyozidi kwenda, sasa ile pesa ya kumlipa mimi sina. Na leo hii kama hivi nimekuja kupata mafundisho haya. Sasa na nikijiangalia mimi mfukoni mwangu pesa ile ya kumlipa sina na nilishamwahidi kwamba nitamlipa. Je, hapa inakuwa kwa vipi yani? Inakuwa kwa vipi?
Okay. Sasa ile pesa ambayo ulikopa ulisema utarudisha.
Nilimwambia tulikubaliana kwamba nitamlipa, nitamrudishia.
Sawa. Kwa hiyo sasa ile pesa unamdai. Okay. Unafikiri unahitaji kufanya nini?
Kweli natamani kumlipa lakini sasa sina mfukoni.
Yeah. Sawa. Okay. Utafute kazi. Sikiliza, mimi na tena kuna utofauti ya utamaduni. So utamaduni wetu kukopa ni hatufanyi sana, tukifanya tunaizingatia sana, lazima tulipe tena. Hapa watu wanakopa na wanasahau na hapa ni tofauti kidogo. Kama ingekuwa ni mimi, ingekuwa kipaumbele kabisa. Kama namdai, kama nadaiwa 200,000, nikipata mshahara 200,000, ile sio pesa yangu kama mimi ninavyoona. Ile sio pesa yangu. Mimi sina haki kwa hiyo pesa.
Ile sasa ni pesa ya mtu mwingine. Sawa? Na labda nitatumia hekima, nitasema okay, 100,000 nahitaji kwa chakula, laki nitampa. Lakini kwa mimi kipaumbele yangu ni kulipa ile deni. Sawa? Sikiza, unataka kutawala katika eneo la kifedha. Unataka kuwa tajiri na kutawala katika eneo la kifedha au unataka kuwa maskini mpaka unakufa?
Sitaki kuwa maskini.
Okay. Biblia inasema the borrower is slave to the lender. Yule ambao anakopa ni mtumwa wa yule ambao anamkopesha. Biblia, Mithali imeandikwa. Sawa. Unafikiri utaweza kutawala katika uchumi wako wakati wewe ni mtumwa wa mtu mwingine? Sababu kubwa ambao watu hapa hawawezi kutoka umaskini ni kwa sababu wanachukua deni saa zote. Deni, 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 deni. Sawa? Hata Marekani popote wanafanya hivi watu, wanaharibu maisha yao kwa sababu ya deni. Na mimi binafsi mimi sipendi deni kabisa. Okay? Sipendi. Na sija miaka nyingi tangu nimekopa kutoka mtu na sitaki. Kwa sababu mimi nataka kuwa mtu ambao Biblia inasema kuhusu watu wenye haki watakopesha na hawatokopa. Sawa? Mpango wa Mungu ni kwa wewe uwe mtu ambao anakopesha, sio yule anayekopa. Mstari kwenye Biblia ipo, Mithali. Nafikiri hii pia kwenye Mithali. Ukitaka kujua siri za kuwa tajiri, angalia Mithali. Ina mafundisho mengi mazuri sana pale. Sawa? Imeandikwa na mtu ambao alizaa matunda. Okay? Nani ya mfalme Suleiman alikuwa mtajiri kushinda wote duniani. Sawa? Kwa ushauri wake ni nzuri kusikiliza. Amen. Kwa hiyo mimi binafsi mimi nataka kutawala katika, so, tumeitwa kutawala. Nitawezaje kutawala katika mambo ya nje kama siwezi kutawala hata kwenye pesa yangu? Eh? Kwa mimi kipaumbele yangu sitaki kuwa mtumwa wa mtu yeyote mwingine kwa sababu ya deni.
Sasa kwa mfano ndo huyo mtu tulikuwa pamoja alafu tumepotezana na namba yake sina, ananidai. Nitafanyaje?
Kama kweli huwezi kurudisha, basi muombe sana Mungu amrudishe. Na muombe kama yule mtu akusamehe. Lakini kama unaweza kupata namba yake, kutafuta, mimi ningejitahidi sana kumlipia tena ile pesa, kwa sababu sio pesa yako. Kwa msingi sio pesa yako. Na kama unapata ile pesa ungeweza kumrudisha, alafu unasema hapana, nataka kununua mavazi fulani. Mimi nikifanya hivi, mimi naona ni kama nimeiba. Ninatumia pesa ya mtu mwingine kwa ajili ya kitu kingine. Sawa? Kwa hiyo mimi huwezi kuishi maisha ya baraka ya kifedha wakati unadai watu. Sawa? Ini kama ile hatua ya kwanza katika safari ya utajiri ni kumaliza deni yote na kuanza kujenga uwezo wako wa kujitegemea na kukopesha. Baadaye tutakuwa na darasa kuhusu pesa kidogo na mambo ya bajeti na mapangaji, lakini
Okay. Sasa umenijibu mwalimu. Sasa kama nilivyosema hivyo, kwa sababu mtu na maana kwamba mimi kwa sasa hivi na maana pesa sina, afu ilikuwa ni muda mrefu sana. Sasa na maana kwamba kwa hapa tulipofikia ina kwamba mimi mpaka sasa siwezi kuendelea mbele mpaka nipambane wale watu niwalipe madeni yao, si ndio?
kama nini?
Yaani hapa namaanisha vipi? Wewe umesema kwamba lazima umlipe. Sasa na mimi hapa kweli moyo wangu natamani kuwalipa na lakini nikijicheki mwenyewe sina pesa ya kuwalipa na ilikuwa ni muda mrefu sana. Sasa ina maana kwa hapa kwamba inavyotakiwa sasa hapa ni lazima mimi nifanye fanyavyo, mimi nifanyaje? Niwalipe. Yaani kwamba wale hawatonisamee na mimi sitosamehewa, si ndio?
Unaweza kuwaomba kwa msamaha, wakikusamehe basi uko huru. Lakini mimi ningejitahidi kuwalipia tena.
Wewe lipa hela.
Kwa sababu sikiliza, maneno yetu Tena unataka kuwa na mamlaka? Kuwa na mamlaka, maneno yako lazima wabebe uzito fulani. Sawa? Kuna watu kwenye maisha yangu wanajua mimi nikisema nitafanya. Hawahitaji kuandika mkataba, hawahitaji jambo lolote. Neno langu inatosha. Wananiamini. Ni kwa sababu ya jambo hili imefungua milango nyingi sana kwangu. Sawa? Milango nyingi sana kwa sababu wameona nikisema kitu ninaifanya. Na hii ukijenga hiyo imani na watu inafungua milango nyingi sana. Sawa? Nawaambia milango nyingi sana. Na uchumi nyingi sana. Sawa? Kujenga uaminifu na watu. Kwa hiyo ukisema nitalipa ni kama ahadi. Sawa? Na sikiza, jambo la msingi kabisa katika utu wa Mungu ni hiyo, hasemi uongo. Si ndio? Kama Mungu anasema kitu halafu hatimizi, maana yake Biblia hii haina thamani kabisa. Hatuwezi kuamini jambo lolote, na kama hatuwezi kuamini Biblia, hatujui jambo lolote kuhusu Mungu. Sawa? Jambo la msingi sana ni Mungu akisema kitu, akitoa ahadi, ataitimiza. Sawa? Kwa sisi tukitaka kuwa kama Mungu, Biblia inasema tuwe takatifu kama yeye alivyo takatifu. Tukitoa ahadi tuitimize. Na kweli nawaambia, hii ni sababu nyingine kama watu wengi sana hawatawali katika maisha, kwa sababu hawajui jinsi ya kusema kitu halafu kuitimiza. Wengi sana, nitakuja kesho, hawaji kesho. Nitakupa kesho, hawampi kesho. Kila mara ukisema kitu halafu huitimiza, unavunja imani ya yule mtu. Na mahusiano yote yanajengwa juu ya imani. Sawa? Na biashara yote yamejengwa juu ya imani. Kwa hiyo pia itaharibu biashara yako kama wewe ni mtu ambao hutimizi maneno yako. Kwa hiyo uwe makini sana katika kutoa ahadi. Sawa? Watu wengi sana hapa wanatoa ahadi, wanasema ndio itakuwa tayari kesho, wakati anajua itakuwa baada ya wiki moja. Lakini wanasema tu kwa sababu ili yule mtu sasa kwenye dakika ile afurahi. Lakini kwenye muda mrefu unaharibu mahusiano, unaharibu imani. Okay, ukiona usijisikie vibaya, utubu tu. Msema okay, hiyo tabia ninaweka pembeni, Roho Mtakatifu utanisaidia.
Anza upya.
Sawa? Na kweli kuna kuanza upya. Kuna kuanza upya.
Naona tu ya kuanza upya ndo nzuri.
Lakini naambia jamani, hii ni jambo la msingi sana. Okay? Kwenye maisha yangu nina fursa, nimezungukwa na fursa. Fursa ipo nyingi sana. Na sababu kubwa ni kwa sababu najenga imani na watu. Nikisema kitu nitafanya. Na kama nikisema kitu halafu kwa sababu ya dharura au maisha naona sitoweza kuitimiza. Kabla ya ile muda wa ahadi kufika, ninampigia yule mtu, nasema samahani sana, hii imetokea kweli, hii ni dharura kweli, 1 2 3, nisamehe, samahani, siwezi kuifanya. Sawa? Mimi nitamwambia mapema. Na kawaida watu wanaelewa. Kama unasema nitakuja kwenye huduma kesho kutwa kufanya pamoja na wewe, halafu msiba inatokea au unapata ugonjwa, ukimpigia yule mtu mapema unasema samahani, wataelewa sana, sawa? Na hautaumiza ule mahusiano. Lakini kama hauji tu, alafu yule mtu anawaza yuko wapi, alisema atakuwepo, unaona? Kwa hiyo mambo haya ni madogo, lakini kwa muda mrefu ukifanya vizuri inajenga ukubwa. So kuna watu wengi nikiwapigia nasema tunahitaji kiasi fulani kwa ajili ya huduma fulani hapa, wanatoa. Kwa sababu nimejenga imani, wanajua kama mimi sitochukua hiyo hela na kwenda na kununua gari mpya au sijui kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hii ni muhimu sana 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 kujenga uaminifu na watu. Kwa sababu ukizungukwa na watu ambao wanakuamini, nakuambia una fursa nyingi sana kwa maisha. Uko kwenye sehemu ambayo ni salama sana, jambo lolote ambalo unafanya itaweza kufanikiwa zaidi. Sawa?
Amen.
Hiyo ni muhimu sana. Na usijisikie vibaya. Uamue, kwa sababu kujisikia vibaya itakufaidia nini?
Amen.
Usema okay. Sawa, leo nimepata ufunuo. Kuanzia sasa nitaanza kufanya tofauti. Okay?
Na utaona mazingira yako yatabadilika.
Amen.
Utakuwa, kama wewe ni mtu mwaminifu, utakuwa mtu ambao anavuta fursa.
Yes.
Anavuta kweli. Utashangaa milango yanafunguka tu mbele yako. Utashangaa. Kwa sababu so watu wakikuamini watapenda sana kukusaidia. Na hasa huku. So huku kuna mambo mawili yanazuia biashara. Kutokuwa na utaji, lakini jambo la kubwa mkuu zaidi, kutopata watu ambao ni waaminifu. Sawa? Kwa wewe kama unakuwa ni mtu mwaminifu, unajenga hiyo umaarufu, watu wanaanza kukujua kama mwaminifu. Nafungua milango mingi sana, milango mingi sana. Sawa? Na watu watafurahi sana kufanya kazi na wewe, kukupa jukumu, kukupa raise. Sawa? Na baada ya muda wewe utakuwa yule ambaye anakopesha, sio yule ambaye anakopa. Amen.
Yaani hapo Kalo mwalimu, nafikiri yani unafikiri hata kuna haja ya maiki.
Hallelujah.
Mwalimu, hakuna haja ya maiki.
Hamna haja ya mic.
Unajua kitu
Sawa, Mungu awabarikeni sana. Mengine ni siri.